Mstaafu Rais Jakaya Mrisho Kikwete.
Honorable, the retired The President Jakaya Mrisho Kikwete.
Hakubakizwa na Mungu bahati mbaya.
He did not God did not make him to remain by
Amen.
Naeleweka?
accident.
Amen.
Alibaki ili afanye kazi aliyoianzisha afu akaishia njiani.
He remained in order to do the job he began and ended.
Amen.
Kazi hiyo ni kumleta Magufuli.
That work is to bring another Magufuli.
Amen.
Naomba unisikilize vizuri.
Amen.
Jamani, Magufuli alikuja muda ambao tuko chini ya Kikwete
Magufuli came in the time he is under Kikwete.
Amen.
na alihusika kwa kiwango kikubwa
And is concerning
Amen.
kutengeneza mazingira aingie Magufuli.
to create that kind of environment for Magufuli to sit there.
Amen.
Naondoka mie, tumeleta chuma hii. Pale nilipochoka mie, yeye sasa anakwenda kwa kasi, anazo nguvu za kutosha kuliko mie. Na mlikuwa mnasema mie mpole mpole hivi. Sasa mabadiliko kuleta mkali, na ameanza kutema cheche.
Magufuli to sit there.
Mungu amesema, yule malaika anasema Mungu ndo alitengeneza hilo amuingize.
God created that to put him there.
Sasa limeishia njiani kwa namna ambayo nisiongelee.
Now it has ended on the way. In a way that I shouldn't speak of.
Amen.
Akasema inabidi amalize hiyo kazi.
He said he must finish that job.
Amen.
Sasa nikajiuliza, je, naye atakuwa mmoja ya wanaoogopa?
Will he be the one of those who are fearing?
Amen. Amen.
Kwa akasema kazi inabidi aimalize.
This work shall be completed.
Ameachwa kwa kazi hiyo.
He was left for this purpose.
Amen.
Sawa?
Amen.
Ana nafasi nyingine ya kuhakikisha yule alivyofanya mwanzo.
He has another chance to make sure that one who did in the beginning.
Na nilichukuliwa, jamani, mimi sifuatilii siasa.
I don't go
Nilipewa neema nikamsikia maneno ya Kikwete. Siku anayoongea Magufuli anaingia madarakani, sio kwenye mtandao, nikiwa kwenye maono.
When I was in my visions, Kikwete is speaking.
Namsikia kabisa Kikwete anaongea hivi, anaongea.
He's speaking.
Akasema maneno mawili nilikuwa nasikia anarudia.
And he said,
Ya kwanza alikuwa anasema jembe, la pili akasema bulldozer, akarudia tena jembe, bulldozer, jembe, bulldozer.
The first one said,
Amen.
Nikasema huyu alimaanisha haya maneno.
This one meant of these words. He meant it.
Akasema rais gani aliwahi kuongea hivyo anavyoongea?
He said, what kind of president spoke this way?
Huyu alimaanisha.
This one meant it.
Akasema tena jembe, bulldozer.
He said again, a hardworking
Akasema kwa huyu Mungu amemuonyesha kuna kitu anaweza akaona kwamba jembe na bulldozer ni nani.
As a hardworking man.
Na ndio hicho Tanzania wanakitaka.
And that's what Tanzanians need.
Wameshaonyesha jembe la bulldozer likoje, wanataka tena. Sijui kama mnanielewa nyinyi. Hamnielewi ninachoongea.
You don't understand what I'm saying.
Sasa ni wakati waletewe tena jembe bulldozer.
Now is the time to bring another hardworking man and a bulldozer.
Hatusirudi nyuma tena
We shouldn't go back again
kuletea vitu vingine.
to be brought other things.
Tumechoka uma na kijiko.
We are tired of this spoon and knife.
Chukua chako mapema huko haturudi.
A fork and spoon. We're not
Sasa hivi nataka jembe na bulldozer.
You want
Maneno aliyoyaongea yanamdai mpaka saizi. Amalize kazi yake.
He's in debt up to now.
Mheshimiwa.
Finish his work. Mr.
Mheshimiwa Mrisho Jakaya Kikwete.
Honorable Jakaya This is what I say as a servant of God.
Hiyo ndo ambayo nasema kama mtumishi wa Mungu. Yale maneno uliongea Mungu aliyasikia.
The words you spoke, God heard them.
Tunaomba itikia wito wa Mungu uyaongee kwa mara nyingine.
We ask, we urge you to respond to the calling of God.
Jembe na bulldozer liko wapi?
Where is the hardworking man and the bulldozer?
Amen.
That's it. Tunataka utuonyeshe. Kama uliona mara ya kwanza utaona tena.
If you saw the first time, you'll see it.
Kama utasema ndio huyu, huyo huyo.
You say it's this one, it's that one.
Naeleweka?
Am I understandable?
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Piga makofi kama umenielewa.
Clap your hands if you understood me.
Barose prakisha.
Amen.
Thank you Lord.
Amen.
Hapo nimemaliza.
Now I'm done.